Mbua wewe. Unajua unajiuliza kwa nini babangu mimi maskini? Alafu kwa nini babu yangu ni maskini? How?
Babako, babu yako.
Na walikuweko huko nyuma huko wakati wao wenzao wanatafuta pesa, walikuwa wapi yani kwa mfano yani? Ama walikuwa wanapenda sherehe?
Nikuulize swali.
Uliza.
Umesema babako ni maskini.
Babangu maskini, mamangu ni babu yangu maskini, na babu yake pia ni maskini. So wakati watu wanatafuta pesa yani huko nyuma nyuma, ni kwa mfano kama vile Jogolo. Hawa walikuwa kwa wapi hawa?
Sasa kwani wewe ni tajiri wewe? Si pia na wewe uko pamoja na hao. Wewe sasa hivi uko wapi sasa watu wakitafuta pesa?
Si niko hapa nimekaa.
Unaona sasa ni hivyo.
So huwa unajiuliza, unajua umaskini huwa waanzishwa na familia. Unaona? Sasa sijarithi maskini kwa sababu nimekuja gundua kuwa ukiwa maskini sasa ndo kuna kizaazaa.
Kwa hivyo wewe umerithi umaskini wewe.
Umeelewa? Utapata kwa familia mna vikombe vya wageni, vijiko vya wageni, masufuria ya wageni, vibakuli vya wageni, chai ya maziwa ya wageni, wali wa wageni. Yaani kila kitu pale utapata, ila sima na omena, sima na mchunga, sima na talakusha ile la kwetu, ni blood fucking bullshit.
Yaani kawaida.
Sasa tufanyeje tupate pesa?
Sasa hapo sasa ndio umeongea sasa.
Ongea sasa, ongea biashara hapo.
Na mbunge hapo katikati tunasemaje, tukasema tumwambie tu bodyguard wake huyo mbunge huyo.
Bunge huyo.
Huyo mbunge hapo juu hapo.
Yupi?
PK. Naweza kuwa bodyguard wa PK sisi mwanangu, kwani nini? Si lazima mwili, hata kama hatuna mwili mwanangu, lakini cheki skills kwa akili nazo pia tutazitumia.
Unajua muda mwingine mazoezi akaa ukafikiria mpaka kwanza kujiuliza, da! Kwani huku duniani tumeletwa sisi tuwe maskini alafu wenzetu wapige sheshe? Kuna watu wanatupa wali ujue.
Wako?
Unaona? Mimi mwenyewe nimekuona pale wangai wachungulia kwa hoteli kajua ulikuwa hujakula lunch.
Sio tayari babu.
Sasa ndio blanda hiyo.
Lakini sasa mimi nilikuwa nacheki pale kama nitaona mwanangu nikuone pale ni wewe sasa, nikuone pale ndani nikuulize basi vipi mwanangu?
Utamwona mwanao yupi wewe?
Unaweza ngapi unirushe MTND, lakini wewe nawe au angaliki kabisa sababu tu hapo hotelini hukua kwa vichochoroni.
Huyo maskini mwanangu. Hivi tungekuwa na pesa kwa mfano nafikiri tungekaa pale kama hapa.
Mimi hata ningekuwa zangu bichi sasa hivi.
Mkubwa upepo wa bahari. Wewe unapenda starehe, wewe ungepata hela.
Ningekuwa bahari.
Unajua Mwenyezi Mungu akupie hela na maana yake mwanangu, akupie hela na maana yake. Inaweza kuwa ulikuwa utapewa hela wewe uwe shoga.
Sasa wewe uniambie wewe ungekuwa wapi?
Ningekuwa nyumbani sasa nimekaa nyumbani tu nimerelax pale nyumbani na familia na chikichiki ma TV nini, sina mambo mengi yani pale yani. Lakini wewe ungekuwa bichi.
Sasa unajua kukaa nyumbani utumii pesa, kwani sasa wewe usikaa nyumbani sasa?
Utakaa nyumbani wakati huna hata shilingi ujue utakula nini jioni.
Unaona sasa.
Lakini ningekuwa na hela ningekuwa niko pale nyumbani sitoki kabisa pale. Lakini ungekuwa pata hela ungekuwa wapi sasa bichi? Kuda dadeki.
Sasa sitakuwa natumia pesa babu.
Mwanangu ungekungutwa mabuti eh?
Sasa nilikuwa natumia pesa babu. Hizo ni pesa hizo sasa ndio nilikuwa nimeenda.
Kwa ungekuwa kodisha kodisha maboti nini?
Sikodishi. Sasa je, nikiwa na pesa nanunua changu, nakodisha cha nini?
Angalia dadako.
Ah. Na nini tena? Pengine tena nitibwana na madha hiyo.
Unajua. Wewe si umeniambia mamako ana mafua ama ameenda?
Ndio, hata madha nirudi. Ah, ameenda tayari.
Sije kama mamako amekufa.
Asete zake huyo shoga huyo.
Acha nilie pia mimi.
Unaona acha kukaa mtu wa kike mtoke alie na wewe.
Kaka.
Wasema. Oye, wasema acha kulia wasema.
Kaka. Kaka Bizo.
Oh.
Wewe story gani unatuletea kuja hapa?
Shatengenezwa.
Sisikize Bizo kashika kalio.
Eti nini?
Yaani yule jamaa ndo tabia zake hizo kushika wamama na mademu matato. Yeye anapenda sana kushika matato sana. Yule jamaa ajifanya kambi hata kusikia pale kwenye nyama nyama hivi, nyama nyama tu.
Cheki mwanangu, wana hapa kaya kanyaga. Hapa lazima tumpelekee.
Kakanyaga hapo, hapo kakanyaga, kakanyaga.
Baba, paka tumpelekee. Oye, yuko maeneo gani?
Uana.
Yuko maeneo gani?
Uko kwa chini.
Twende huko huko.
Yaani ameshikwa tato.
Huko huko. Yaani huko huko yani. Cheki. Oye mwanangu simama twende.
Nuende peke yako kudadadeko kwa uliwe peke yako yule jamaa na
Oh mwanangu hapo anza kuwa msaliti, si ndio?
sasa wewe tu hebu twende, wewe twende kama show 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 show. Yule jamaa kazi yake ni kushika watu matato. Yeye dadako ameshikwa tato.
Hebu twende zetu sister, twende zetu. Mwanzo ameshikaje? Ameshikaje?
Ah, twende.
Oye mwanangu cheki.
Twende huko huko, twende kudadadeko.
Na paswa hiyo mimi.
Twende zetu.
Kaka huyu hapa Bizo.
Ngojea, ngojea.
Nini kaka, njoo.
Njoo mimi.
Sani.
Wewe, Bizo ni wangapi?
Huyu huyu mmoja Bizo.
Bizo ni mmoja.
Huyu huyu.
Si wawili.
Ah, ni huyu huyu mmoja.
Wewe. Maliza kazi, maliza kazi, maliza.